إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Nam, taban tunaendelea na kitabu hiki cha Al-Adab al-Mufrad cha al-Imam al-Bukhari kama ambavyo kimefanyiwa tahqiq hadithi zake na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, na tukawa tumechagua maudhui ya haki za jirani. Tulianza jana babu haqil jari, mlango unazungumzia kuhusu haki za jirani. Kwa wale ambao walikuwepo katika darasa la jana, tulisoma hadithi ya kwanza katika mlango huo, ni hadithi ya Muhammad bin Saadi qal samitu Aba Dhabiyah al-Kal'i qal samitu al-Miqdad bin al-Aswad yaqul sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashabahu 'an zina qalu haramun harramahu Allah wa rasuluhu faqal lian yazni ar-rajulu bi'ashri niswatin aysaru alayhi min azniya bimra'atin jarihi. وسألهم عن السرقة قالوا حرام حرمه الله عز وجل ورسوله فقال لأن يسرق من 10 أهل أبيات أيسر عليه من أن يسرق من بيت جاره. حديث صحيح، أميسهيش الألباني رحمه الله katika silsilatu al-ahadithi sahiha, hadithi nambari 65. Kwa hivyo leo tunaondokea kama alivyoandika Imam Bukhari katika kitabu chake hiki Al-Adab al-Mufrad, babu mlango ambao utazungumzia zile habari zilizokuja kwa Mtume SAW salam kuhusu ni yupi katika jirani anaanzwa mwanzo. Yubda'u bil jari, babu yubda'u bil jari, yani jirani ambaye anapewa kipaumbele zaidi. Tulisoma jana hadhi jari, mipaka ya jirani iko vipi? Akwali nyingi, lakini ile ambayo imekuja kwa athar ni nyumba 40 kulia, 40 kushoto, na nyumba 40 mbele na nyumba 40 nyuma. Sasa katika hizi nyumba 40 wote wanatambulika kama ni majirani. Lakini vipi ikiwa kuna kheri yoyote au kuna jambo lolote ambalo lilokuwa huyu mtu anataka kumfanyia wema jirani yake, majirani zake wako 40, amwanze yupi? Ndio mlango huu unazungumzia yubda'u biljari, kwa maana ni kwamba ni yupi katika majirani ambaye aanzwa katika kheri, katika wema, kama mtu anakusudia kufanya kheri yake. Naam, hadithi ambayo iko mbele yetu hapo ni hadithi ya Ibn Umar qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfumo ambao utautumia kwa wale wenye vitabu, hii sanadi, yani silsila chain, mara nyingi inakuwa ni refu, lakini sisi tutaanza kwenye tabaka ya maswahaba.
Ukisema an Ibn Umar, yani Ibn Umar ni sahaba, lakini huku nyuma kuna hadathana Muhammad bin Mahal, hadathana Yazid bin Zari' qal hadathana Umar bin Muhammad an abihi. Sasa hii inaitwa silsila ya sanadi. Kwa hiyo katika silsila hii tabaka ambayo ilikuwa tunaizingatia zaidi ni tabaka ya sahaba an Ibn Umar, lakini huku nyuma tayari kuna tabaka ya tabi, kuna tabaka ya tabi tabi mpaka kufikia. Kwa hiyo tutakuwa tunatumia mfumo huo. An Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Hadithi ni sahihun, iko katika Al-Irwaul Ghalil na Al-Adabu Al-Mufrad kama kitabu ambacho tunakwenda nacho, na vile vile katika mlango Albirru wasilat wal Adab. Naam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma zala Jibril, yani Jibril aliendelea au hakuacha, yusini, kunihusia mimi, yusini, kunipa wasia, biljari, juu ya jirani, hatta dhanantu, mpaka nikadhania, annahu, kwamba yeye Jibril, sayuwarithuhu, atamrithisha jirani. Bimaana ya kwamba itakuwa katika ile list ya wale wanaorithi, basi jirani atakuwemo. Mazala Jibrilu, basi Jibril anasema Mtume salam aliendelea yusini, kunihusia, yani hakuacha kunihusia, na maana ni tukio la tikrar linakaririwa. Mazala Jibrilu ni kwamba Jibril aliendelea aliendelea aliendelea, hakuacha, yusini, kunihusia mimi, biljari, kuhusu jirani, juu ya suala la jirani, hatta dhanantu, mpaka nikadhania, annahu, kwamba yeye Jibril, sayuwarithu, ni kwamba atamfanya yule jirani arithi, atamrithisha. Sayuwarithu, atamfanya kwamba awe anafanya nini? Atamrithisha Jibril jirani huyo. Hadithi ni sahihu kama ilivyokuja katika Al-Irwa. Al-Irwa ni kitabu moja miongoni mwa vitabu vya Sheikh Al-Albani rahimahullah, inaitwa Al-Irwaul Ghalil. Kuna mijalladi kama 11 kama sikosei. Yani ni hadithi tu, Sheikh amekuja anazielezea zile hadithi kwa mujibu wa elimu ya sayansi ya hadithi, kwamba hadithi hii sahihi, hadithi hii dhaifu. Kwa ukirudi katika Irwaul Ghalil hadithi nambari 891, hadithi hii ni sahihun, ni hadithi ambayo ilikuwa sahihi. Naam. Taban katika hadithi hii ni hadithi ambayo imekuja katika sigha tofauti, tutaisoma huko mbele. Zimekuja katika turuq, njia tofauti ambazo hadithi inafuatia na inafuatia. Akisherehesha hadithi hii kama tunavyomnukuu, anasema ai, maana yake ni kwamba yani mazala Jibril yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarithu, ai maana yake ni hivi, ni kwamba sayanzilul wahi, Jibril atateremsha wahi wa kufanya nini? Bitaurithihi, wa kumrithisha huyu jirani. Lakini hii isifahamike hivyo, walaysa almaana anna Jibrila yushra'u, kwamba Jibril yeye ndo atauteremsha huo wahi wa kumrithisha huyu Jibril, isije kafahamika hivyo. Lianna Jibrila laysa lahu haqqun fi dhalika, kwa sababu Jibril hana haki katika hilo. Jibril yeye atumwa tu kwamba peleka ujumbe huu kwa mtume huyu, peleka kwa mtume huyu. Yani mitume yote ilikuwa ikipokea biwasitati Jibril, kwa mtu yani kiumbe ambacho cha katikati baina ya Allah Anapotaka kutuma message yake kwa viumbe, basi ampa Jibril, Jibril anampelekea mtume ambaye Allah amemteua. Kwa hivyo Jibril hana haki ya kusema kwamba au akaja na maelekezo kwamba huyu jirani sasa arithi. Kwa hivyo isije kaeleweka hivyo, hapana, Jibril hana haki hiyo. Lakini almaana, lakini maana ya sahihi annahu sayanzilu alwahi, kwamba Jibril atateremsha wahi alladhi yati bihi Jibril bitawrithi lijari, atateremsha katika ile amri, yani ile maelekezo aliyopewa kwa Allah kuhusu suala la kumrithi jirani. Wadhalika min shiddati isai Jibril bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, na huko ni kutokana na ule msisitizo mkali kabisa wa jinsi ambavyo ilivyokuwa Jibril akimsisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hala hala jirani, hala hala jirani, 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 mpaka Mtume akasema huyu anaweza kateremsha wahi ikabidi jirani arithi. Hii ni sherhe fupi aliyoiweka shekhe katika hii Riyadhus Salihin. Almuhim, ukiangalia ndugu zangu Muislam, suala nyeti kabisa ambalo linakuwa lina hadhi ya kipekee ni suala la mirathi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ukirudi katika sura An-Nisa akaisha aya maalum ambazo zinazozusha nini masala ya migawanyo, zile ratio za mirathi. Kwa hiyo swala la mirathi inaonekana ni suala nyeti, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa jambo hili hakutaka lipangwe na watu au kwamba Mtume sallam akawa yeye apange, lakini imekuja aya moja kwa moja ambayo inaashiria kwamba mtoto atapata hichi, mama atapata hichi, mke atapata hichi, atapata hichi, atapata hichi. Kwa hivyo swala la mirathi si swala dogo kiasi hicho, na ndio maana Mtume akamwambia hapana, akasema yani nilidhani kwamba huyu Jibril atamfanya huyu nani huyu nani jirani arithi, kwa sababu ni jambo kubwa kabisa. Jambo la mirathi hili, ndugu zangu Waislamu, linaweza likapata sura ikiwa tu katika Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo, achilia mbali aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam maelekezo yake, mafundisho yake kwamba fulani atamrithi. Mfano, ukija katika masala ya kuachilia huru muungwana, yani inaitwa atq, kuachilia huru, kuna kaida ambayo Mtume ameiweka katika masala ya urithi. Endapo kuna mtumwa, wewe sasa ukenda ukamnunua mtumwa yule, baada ya kumnunua ukamwacha huru, ukasema wewe kuanzia sasa hivi ni muungwana. Kwa hiyo baina yako wewe na yule ambaye alokuwa mtumwa ukamnunua ukampa muungwana, kunakuwa kuna kitu kinaitwa luhma. Luhma na nini? Udugu, yani ile yani kama vile udugu wa nasabu. Ile relationship inakuwa kama udugu wa luhmatun nasab, udugu wa nasabu. Udugu wa nasabu ni kama mfano vile mtasema huyu ndugu yangu toka nitoke, lugha hiyo wanatumia Waswahili. Sasa na huyu naye anakuwa ni ule udugu kama udugu wa nasabu. Na nini inachotokezea sasa? Inachotokezea ni kwamba yule ambaye alokuwa mtumwa umemnunua na ukampa ungwana, anaweza akakurithi wewe na wewe ukamrithi. Kwa hivyo ina maana hukumu ya kurithi imeelezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mfumo huo, ingaje katika masala ya yule alokuwa mtumwa yule ambaye sasa anaitwa maula, kumrithi huyu mtu ambaye alomkomboa na akamwacha huru, kuna conditions zake. Bimaana katika listi ya warithi wote iwe hakuna atafutwa kwa mbali. Sasa huyu maula anaweza akamrithi, lakini huyu bwana mkubwa alomkomboa mtumwa yani alomnunua na akamkomboa, akifa huyu kama ana mali huyu anarithi direct, lakini huyu mpaka iwe kuna conditions fulani fulani. Kwa hivyo suala la urithi inaonekana ni kitu nyeti, na ndio maana Mtume SAW salam akadhania kwamba Jibril huenda akaja na sheria ambayo inayotoka kwa Allah kuhusu jirani aingizwe katika listi ya kurithi. Ndio maana Mtume akasema ma zala Jibril yusini, basi Jibril aliendelea kunihusia, hakuacha kunihusia mimi, biljari, juu ya habari ya jirani, hatta dhanantu, mpaka nikadhani, annahu sayuwarithuhu, kwamba yeye Jibril atamrithisha nani huyu jirani. Hadithi sahihun. Hadithi inayofuatia hapo mbele ambayo itakuwa ni hiyo hiyo isipokuwa imekuja katika njia nyingine. Hadithi hii vile vile ukiangalia sanadi ni refu, lakini tutaianza na an Abdullah bin Amr, an Abdullah bin Amr annahu, kwamba yeye dhubihat lahu shat, alichinjiwa mbuzi. Dhubihat lahu shat, alichinjiwa mbuzi. Nani alichinjiwa? Huyu Abdullah bin Amr. Fajala yaqulu lighulamihi, akawa amwambia kijana wake, bila shaka ni kijana wa kiume, ghulam. Fajala yaqulu lighulamihi, akawa amwambia kuda kijana wake, anamwambia hivi kwa maana ya kumuuliza, ahdaita lijarina liyahudi, je, umempelekea zawadi jirani yetu Myahudi? Ahdaita, je, umempa zawadi, umemzawadia lijarina, jirani yetu alyahudi, Myahudi. Kwa maana hawa walikuwa wanaishi katika mfumo ambao wako jirani zao ni Mayahudi, ni Mayahudi. Na tulisoma jana kwamba jirani anakuwa ni jirani tu, hata akiwa kafiri jirani, akiwa Myahudi jirani, akiwa fasiki jirani, akiwa mtu alimuhimu, madamu amekuwa na sifa za ujirani, basi anabakia ni jirani. Kwa hivyo anamwambia ahadaita lijarina alyahudi, je, umemzawadia jirani yetu huyu Myahudi huyu, tuna jirani Myahudi huyu. Ahadaita lijarina alyahudi, anakariri haya maneno, umempa zawadi mbuzi. Sami'tu, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, nafsul kalam, maneno yale yale ya mwanzo, ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Kwa hii imekuja katika turuq, yani katika njia nyingine. Anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallam akisema, ma zala Jibril yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Almuhim ni maneno hayo hayo, na ukiangalia takhriji alhadithi ni sahihun katika Irwaul Ghalil ni hadithi nambari 891, na hapa vile vile nambari 891 katika hali hiyo. Na ukija katika kitabu ni fi haqi aljawar. Almuhim ni hadithi sahihu. Kwa nini tunatoa tunarakiz? Kwa sababu huku mbele utakuja kuona kuna hadithi dhaifu inaandikwa dhaifu. Kwa lazima hai iliyokuwa sahihi tuitaje kama ilivyo, kama ni sahihi. Hadithi inayofuatia mbele ambayo imekuja kwa maneno hayo hayo isipokuwa katika njia nyingine. Hadithi hii imekuja kwamba Ath-Thaqafi qala sami'tu Yahya bin Sa'id yaqul hadathani Abu Bakr anna Umrata hadathathu annaha sami'at Aisha radhiallahu anha taqul, anasema ya kwamba hadathani Abu Bakar, amenisimulia Abu Bakari, anna Amrata hadathtuhu, amemhadithia, amemsimulia, annaha, kwamba yeye sami'at Aisha radhiallahu anha, alimsikia mama Aisha akisema hivi, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallam akisema, Ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Nafsu lkalam, maneno yale yale. Hadithi imekuja katika turuq, njia tofauti, lakini ile maneno yenyewe ndio yale yale tu. Hadithi hii vile vile ni sahihu. Undhur, angalia ma taqaddama, yani hadithi iliyotangulia huko nyuma. Kwa hiyo hapa tumemaliza mlango unazungumzia ni nani jirani wa kuanzwa mwanzo katika suala la kufanyiwa wema.